Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Mablaza zangu pamoja na wadogo zangu, hamjambo mablaza, habari? Nasemaje? Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na kwa kunipa nguvu siku hii. Hiyo siku mfike tarehe 15. Napenda kumshukuru Meja Semunyo. Oya, Nakozi nawataka sana. Yaani huu ni mwanzo tu. Yaani nawataka sana Nakozi. Wenye kilo zangu nawataka sana. Yaani nawataka sana kinoma noma. Hiyo siku nataka mfike muone mtu anapopigwa na anapopiga. Nataka hiyo siku mfike mtu anaposhinda na anaposhindwa. Yaani nasemaje? Wanamomba nyumbani wamenituma nje nifanye kazi. Wanamomba ni Mbeya. Nimekuja kufanya kazi. Niko na kocha Omari Dame. Atanisimamia kwa nguvu zote. Nafanya mazoezi na nguvu. Nasemaje? Hiyo siku mfike mje muone kazi. Nataka muone kazi. Msemaji wangu namwachia msemaji wangu wa kutoka Tunduma. Msemaji wangu.
Oya, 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 oya. Ndugu zangu, nashukuruni kwanza Mwenyezi Mungu ametufikisha mpaka tarehe leo. Bwana, niko namuona Itaba hapa. Itaba ni championi, lakini siku hiyo kazi anayo. Ndugu yangu, kazi atakuwa nayo. Nachowaambia, si ni kutoka Momba, sisi ni watoto wa Mbeya, hatujaitishika. Kazi kazi, huu ni moto, moto unaenda kuwaka, hautozimika. Itaba, utaniambia siku hiyo tukutane hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tufike tarehe 15.
Tunamsikiliza kwanza champion alafu atatupa mtu. Tunamsikiliza champion kwanza alafu ndio tutampa mtu mwingine.
Mambo vipi? Bwana, leo mimi sina mengi na mambo yangu matatu. Na furaha, na hasira, na dukuduku. Naanza na furaha kwanza. Furaha yangu kwanza, nampongeza udogo huyu. Kuna watu wengi wamenikimbia, kaonesha ujasiri wa kutaka kucheza na mimi, nampongeza. Ushaelewa? Nimekupongeza. Ushaelewa? Hiyo nimempongeza kwa sababu kaonesha ujasiri. Na hasira. Waswahili wanakuambia makusudi haina thamani. Huyu kaonesha makusudi ya kutaka kucheza na mimi. Kwa mimi sina thamani naye. Mimi namchinja tu. Mimi namchinja tu. Kazi zangu mnazijua. Nilikuwa kimya muda mrefu nacheza maulaya, lakini huyu namchinja. Kwa tarehe 15 watu wangu msio na wasiwasi, huyu mtoto mdogo kanandia tani kwa mbele kwa sababu hizi mechi hizi sio saizi yake. Tunamkaribisha kwa sababu kaonyesha ujasiri, tutaishi naye tu. Namalizia kwenye dukuduku bado moja. Dukuduku langu huyu tumempokea kwa sababu Meja Semunyo niliongea naye mambo mengi sana. Nikasema mimi namtaka fulani, namtaka fulani. Nikasema bwana kuna dogo mmoja anaongea sana, malizana naye kwanza huyu tuishi na hawa. Nachosema mimi leo, mshindi kati ya Katompa na Dullah Mbabe mimi ndio nacheza naye. Kati ya Katompa na Dullah Mbabe ndio namalizana naye. Huyu mtoto kama sparring tu. Huyu mtoto kama mazoezi tu, lakini mimi nataka mshindi kati ya Katompa na Dullah Mbabe, kama mechi itakuwepo ndio nitaocheza nao. Huyu mtoto mdogo sana. Sina mengi, kuna watu wangu kama wawili nataka nao waongee kidogo na dukuduku yao. Malizia Juto.
Sema nini? Ya kwanza tulikuja na meno ngili meno nje. Hivyo tunachosema kwamba huyu mtoto kayakanyaga. Si mnatuelewa? Kusudi halina sababu wala halina samani. Kinachokuja sasa hivi huyu mtoto kaenda kunya kwenye choo cha kuvuta. Alafu maji kabeba machache. Yaani hakuna maji. Kwa hiyo akitoka pale makalio yana mavi, mkono una mavi na sinki lina mavi. Kikubwa kayachafua, kayakanyaga. Sisi tunaye.
Oya, Nakoze. Oya, sisi tunafagia lakini tunafagia. Huyo mtoto huyu ameuponza. Wewe, na anachokitaka atakipata. Sisi sio saizi yake. Au sio? Imeisha hiyo.
Knuckles is now champion. Knuckles is a champion. Knuckles is number one. Knuckles is champion. Knuckles is number one. Just listen me. Just listen me.
So,
I'll show you your brother, I know. Anytime from now, I know.
Mimi ninachotaka kusema siku hiyo mikono itaongea, mimi siongei sana. Mara kwanza alinikimbia ninapocheza na Tamba. Alinikimbia, nilimtaka yeye. Sikumtaka Tamba, akaja akajipendekeza yeye. Namtaka sana. Yaani huu ni mwanzo tu. Kama ni kadogo ila ni namba.
Jamani, habari zenu jamani. Wapenzi wa masumbu, mimi naongea hapa ni kocha Omari Pelege aka Dame. Sawa jamani. Mimi nachoongea kitu kimoja. Nachoongea kitu kimoja. Kwamba Hussein Itaba. Hussein Itaba. Jipange ndugu yangu, jipange. Jipange. Oh, nimemaliza.
Makofi mengi sana kwa
Huyu dogo kaingia misa ya watoto. Lazima akae. Ameingia mlango wa kutokea. Kazi zetu sio mbaya. Huyu akifika raundi ya tatu tunaacha ngumi. Huyu raundi moja tu anakaa. Sisi hatuna kazi mbaya, kazi zetu zote nzuri. Kwa hiyo hapa nakaa dakika moja tu.
Hey, DJ.
Simu ya sina yule dogo yule.
What's up? Hello. Mbona tusikilizane? Tusikilizane kidogo. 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 Tutamsapoti bega kwa bega kuhakikisha kwamba malengo yake yanafanikiwa. Jambo jingine ambalo nataka kuwaambia washabiki wa boxing wa Manzese, washabiki wa boxing wa Mabibo, kocha Ramajaa ananifahamu na kazi zangu huwa anazijua. Huyu dogo ana maneno mengi, isipokuwa nyinyi washabiki wote mlokuja hapa siku ya tarehe 15 mje Kinesi. Mje Kinesi kuangalia mambo mawili. Nyinyi ndo mtaamua nani atashinda na nani atashindwa. Si hatuongei sana. Kazi zangu mnazijua. Nikimsimamia bondia mnajua. Nawaomba mje kushuhudia kwa macho yenu nani atapigwa na nani atashinda. Na ninachohakikishia hakuna ubingwa wa point. Siku hiyo kuna knockout. Kwa hiyo mje wenyewe kushuhudia hilo pambano kwa macho yenu.
Mimi naweza nikasema maandalizi yangu yako vizuri. Yaani sio nimeambiwa mechi ndo nimefanya mazoezi sasa hivi, hapana. Mimi niko fiti muda wote, saa yote na kila muda nafanya mazoezi kwa ajili ya mechi yoyote itakayotokea mbele. Kwa kiufupi mimi niko fiti, niko na kocha wangu hapa Omari Dame ananisimamia vizuri. Niko tayari kujiandaa. Yaani mimi nimejiandaa kupigana na mtu yoyote yule, hata roboti. Kwa sababu mimi mwenyewe jina langu nimeitwa Terminator. Kwa hiyo naweza nikapigana na kitu aina yoyote. Mimi naweza nikasema narudi kwenye swali langu lile lile. Siwezi nikawa na hofu kwa sababu nafanya mazoezi afu Bondia wa kawaida sana. Yaani mnamuona mkali nyie na watu wanakozi mnaona ni wakali, kwangu mimi kawaida sana. Nasema kawaida sana kwa sababu mtu aliyompiga yeye mimi nimempiga. Mtu aliyopigwa naye mimi nimempiga. Na siongei kwa sababu eti yeye kapigwa na mtu niliyompiga kwamba ndo labda na mimi nasema naweza kumpiga. Yaani mimi yule nampiga kwa sababu najiamini, nafanya mazoezi, sina hofu yoyote, niko na kocha wangu Omari Dame.
Okay, mpinzani wako alionekana ni jasiri sana na ameongea mengi sana kuhusu wewe. Una lipi la kumwambia kuelekea katika pambano hilo?
Mimi sijaambiwa kuongea sana. Mimi sijaambiwa kuongea sana. Sisi watu wa kutoka Momba huwa hatuongei sana, ila tunajali vitendo.
Okay, una lipi la kumalizia kwa mashabiki zako?
Mimi ninachowaomba mashabiki na Watanzania kiujumla waangalie hii fight. Mtu anavyoenda kupigwa na mtu anavyoenda kushinda na mtu anavyoenda kushindwa. Watu wanatakiwa walione hilo swala nalo. Kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya kama hivi nilivyo. Hiyo siku ifike nikiwa na kocha wangu Omari Dame, pembeni nikiwa na bla zangu Kulwa Bushiri anayenisimamia mazoezi vizuri, kocha wangu Omari Dame na timu yangu kiujumla ya Omari Dame. Ninachotaka kuambia, take care, ni wakae makini. Nakuja ni ukiniangalia kama vile mtu wa kawaida sana, lakini sio wa kawaida. Nikiwa kwenye ringi nabadilika. Na kadri ya siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa mbaya.
Ngoja nimwambie kitu kimoja, Hussein Itaba, Omari Dame professional wa Tanzania anajulikana kabisa kama yuko vizuri. Na kozi yote inayomjua kabisa, wakaomba paka lazi. Tunawataka wale wanaojifanya wao wenye majina sana, mpaka sasa hivi wanawasakizia sakizia watu wasio na majina. Tunasema vipi? Omari Dame anakuja kufanya kazi na hana kazi mbovu hata siku moja. Kwa hiyo Hussein Itaba, MK kwa utazama. Sawa, jiandae tuje kukufundisha ngumi Tanzania. Wewe bado inatakiwa ufundishwe.
Okay, una lipi pia la kumalizia kocha?
Mimi bwana cha kumalizia sina maneno mengi ya kuongea. Naona bondi yangu yote kamaliza. Mimi kitu ninachoongea mimi kwamba mimi sinaga kazi mbovu. Sawa. Mimi ninachomwambia Hussein Itaba kwamba mimi ni kocha wa finishing punch. Yaani unajua kuna makocha ngumi, alafu kuna, yaani mimi sio kocha zaidi ya kocha. Yaani mimi ni producer. Yaani mimi naitengeneza ngumi. Kwa hiyo mimi namtengenezea ngumi Hussein Itaba. Yaani ngumi atakutana nazo Hussein Itaba. Yaani raundi 10 hizo utaona kama raundi 100. Sijui kama atamaliza kwanza. Sababu mimi kazi yangu najua mimi ni finishing punch. Mimi kazi yangu ni kumaliza. Wewe mwenyewe unajua. Mimi sina kazi mbovu. Tanzania watu wananijua. Mimi nafundisha knockout tu. Yaani Hussein Itaba yule. Yaani nakwambia siku hiyo. Yaani wewe unakaza siku nachelewa kwa sababu bondia tayari yuko fit. Anaamua kupigana hata kesho. Kila siku anasumbua bwana kocha. Vipi bwana, naambia vumilia. Yaani hapa alipo yuko fit. Wewe unaona mwenyewe yuko ndani ya weight yake iko vizuri. Yaani huyu hapa ni anafanya mazoezi sababu kulinda linda uzito, lakini yuko vizuri. Yaani tayari kazi ishamaliza. Hussein Itaba na kunyoshia kidole. Utanikumbuka siku hiyo ikifika.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.